إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jana kwenye ile riwaya hadithi ya Muadh tulomalizia nayo, kuna kalima kwenye hii riwaya kwenye baadhi nusakh hakuna, na as-sahih ni iweko, as-sahih ni iweko. Mtume alayhi salatu wasalam alipoulizwa na Muadh kuhusu masala, je, utahesabiwa tunaoyazungumza, akamwambia wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim fi an-nar au qala ala manakhirihim. Kwa hiyo fi an-nar imeanguka kwenye nuskha hizi tulionazo. Ama nuskha zingine iko, wasahih ni iweko. Kwa hivyo ambaye nuskha yake hakuna hicho kilima fi an-nar akiweke. Na riwaya nyingine nilizungumzia jana vile vile nikaisoma makosa, ile riwaya ya ihfazillah, الصحيح نتعرف على الله، سي احفظ الله. احفظ الله احفظك معروف منذ الحديث، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، إذا استعنت فاستعن بالله. مش حديث قال تعرف على الله في الرخاء، هنا اللي كنا قصديا لسما احفظ، والصحيح سيبه هيبه. الصحيح نين تعرف. نعم تعرف yani jitambulishe, jitambulishe kwa Allah na ujipendekeze kwake wakati wa neema, na yeye atakutambua wakati wa shida, kimtegemea. Wazi, sio ihfadh. Jazakallahu khair. Kuna mmoja wenu jana alini uliza hiyo swala, wasahih ni hivyo, si vile nilivyosema mimi. Sahih nini taarraf, ma huwa ihfadh. Kwa hiyo pia alikuwa ni tambihi nyingine kabla ya kuanza darasa. Naam, tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الكبائر: أبواب كبائر اللسان، باب التحذير من شر اللسان. وفيه: وله عن أبي سعيد رضي الله عنه مرفوعا: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان، تقول: اتق الله فينا فإنما نحن بك، إن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. قوله تكفر أي تذل وتخضع.
Naam. أسمى الإمام محمد عبد الوهاب رحمه الله تعالى وله يعني الترمذي في جامعه، وله يعني الترمذي في جامعه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه مرفوعا. أبو سعيد صحابي من صغار الصحابة ومن المكثرين لأحاديث الرسول عليه الصلاة والسلام، ومن أهل المدينة رضي الله عنه وأرضاه. أبو سعيد سعد، اسمه سعد بن مالك بن سنان رضي الله عنه وأرضاه. Ampokea Mtume عليه الصلاة والسلام sema إذا أصبح ابن آدم، إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان، تكفر اللسان. Mwanadamu akipambauka kila asubuhi, kila asubuhi akipambauka, fa innal a'dha'a kullaha, Vile viungo vako vote, aljawarih, viungo vako vote, tukaffiru lisan, yani tadhillu lahu wa takhdha, vanyenyekea kwa ulimi. Vote vinakuja kwa ulimi, vinaombi, vaomba kwa ulimi. Kichwa, macho, masikio, miguu, mikono, ngozi, kila shay, kila jawarih zote zinazungumza na ulimi. Za uambia ulimi, sisi tuna ombi moja tu kwako, moja tu, twakuomba, twanyenyekea. Tukafir yani tadhillu wa takhsha lahu wa takhdha. وهذا معروف في لغة العرب. تقول العرب كفر فلان لفلان، يعني ذل له وطأطأ رأسه. Muinamishia mtu kitu na akawa mnyonge chini yake, yuqal kafara lahu, yani ta'ta ra'sahu lahu, muinamisha kichwa kwa unyonge chini yake, yuqal kafara. Sasa tukaffiru lisan, yani viungo vote vajiweka chini ya ulimi, vinyonge kabisa. Wauambia ulimi, sisi tuna ombi kwako moja, twakuomba kwa unyenyekevu. Ombi lenyewe ni hilo. Lipi? Ittaqillaha fina. Ittaqillaha fina, mche Mola wako juu yetu, kuhusu sisi. Tusende tukachomwa sisi sababu ni wewe, na wewe ndio sababu kubwa sisi wengine kupata adhabu, kupata adhabu. Sasa hivi jawarih zingine zote zinauambia ulimi, ittaqillaha fina, mche Allah kwetu sisi, kuhusu sisi. Fa innama nahnu bika, fa innama nahnu bika, nahnu bika ay tab'un lak, tab'un lak, sisi tufuatia wewe, yale unayoyafanya wewe sisi tutaingia tabaan. Wewe ukienda ukichomwa na sisi tutachomwa tabaan, na wewe ukienda ukineemeka na sisi tutaneemeka tabaan lak. Ndio mwambia sisi bwana, kufaulu kwetu na kuanguka kwetu na kuangamia kwetu imefungwa kwako wewe mlimi. Ndio maana nahnu bik, yani taba lak. In istaqamta istaqamna, wewe ukishika istiqama ukanyoroka kwenye barabara ya haki, ukawa wazungumza mazuri na khairi na ghairi dhalik, na sisi wote istaqamna, na sisi tutanyoroka, tutafuata barabara ya sawa. Wa in wajajta, na wewe ukienda jongo, wewe mlimi ukapotoka ukaenda jongo, ukazungumza maneno ya shirku au ya kufuru, maneno ya bid'a, maneno ya maasi, fawahish, as-sabb wal la'n wa ghairi dhalik, na sisi vile vile tutafata. Wazi. Huyo ndio wasia mkubwa hizi viungo vinamwambia nani? Mlimi. Hii yaonesha qimatul lisan wa manzilatul lisan ala aljasad, kwenye mwili mzima yaonesha umuhimu wa ulimi na kwamba ni kiungo muhimu, wa fi nafsi alwaqt ni kiungo hatari, ni hatari vile vile. Kiteleza ulimi mwili mzima, kinyoroka ulimi mwili mzima, almasala khatira. وهذا يدل على أن اللسان نعمة عظيمة لا شك. Ulimi ni neema kubwa sana. واضح. وأن هذا الحديث شاهد لذلك. هذا الحديث ukiutumia vizuri mambo yatakuwa mazuri, ukiutumia vibaya na mambo yatakuwa mabaya. طيب، في هذا الحديث مسألتان. المسألة الأولى، هل هذا حقيقة أم مجاز؟ هل هذا حقيقة أم مجاز؟ مش أقصد تكلم الأعضاء. Je, hizi jawarih kuzungumza na ulimi hivi, hal hu haqiqa? Tazungumza hakika kila hakika kabisa, am majaz? Ama tu si hakika, ni majazi tu, ni majazi tu, si hakika. واضح غير واضح؟ فبعض العلماء anasema la, hizi viungo haviongei, havizungumzi. واضح؟ فهي من باب المجاز.
فهي من باب المجاز وفيه نظر بلا شك، وفيه نظر. والأقوى والأقرب والله أعلم، الأقرب والله أعلم أن تكلم الأعضاء مع اللسان حقيقيا ما هي مجاز، لأن الأصل في كلام الرسول الحقيقة، الأصل في كلام الرسول عليه الصلاة والسلام يحمل على الحقيقة، ما هي مجاز، ما هي مجاز، يحمل على الحقيقة. Mpaka tupate baadhi ya qara'in kwa wale wanaokubali majaz, na wasiokubali majaz wanasema moja kwa moja ma fi nas majaz عندهم حتى في اللغة ما يثبتونه، ومعروف هذا شيخ الإسلام ابن القيم وغيرهم ما يثبتون المجاز أصلا. Sababu nini? Wasema hii maarufu, hii ni ngazi ahlul kalam walitumia kuawil sifat Allah na kupinga sifat Allah. Lakini الصحيح والله أعلم ni hiyo kwamba hizi viungo zazungumza hakikatan bidalil. Kwenye Qur'ani ziko aya zathibitisha hilo. Alaysa kadhalik? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, miguu, mikono wa ghairi dhalik. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله، أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Waliposhangaa paka ngozi inazungumza, ikajibu ngozi shiga antaqana Allah, alonisemesha mimi, alinijalia niseme ni Allah ambaye kwamba anasemesha, anazungumzisha kila kitu. Kwa hivyo laysa billazim an tasma' kalam al-a'dha, laysa billazim. Usipinge kwamba viungo haviongei kwa sababu wewe husikii. Kam al'an min al-khalaiq wanazungumza tusikii? Wengi. Hizi al-hasayat, al-ahjar, alaysa tusabbihu Allah? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, alaysa walakin la tafqahun tasbihahu. Kwa hivyo si sharti mimi kuitakidi kwamba hizi viungo vaongea, si sharti ati mpaka nizisikie. La, كثير من المخلوقات تتكلم ما نسمع نحن، أليس كذلك؟ لذلك hii ndio kauli ambayo kwamba aqrab na nguvu zaidi, wal ilmu inda Allah an yuhmal ala al-haqiqa. في صحيح البخاري في حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ايش قال؟ قال ابن مسعود رضي الله عنه كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يؤكل، كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يؤكل، لا نتفونا ويسبح الله. Mpaka masahaba wanatusikia shangaa, yani chakula wanakitafuna chatoa tasbih موجود. وقال النبي عليه الصلاة والسلام إني أعلم حجرا في مكة كانت تسلم علي. حجر سلم رسولك بيتس قل السلام عليك يا رسول الله، نسمع. وأخذ الحصى كما في البخاري، achukua zile hasa zile kokoto ndogo, fasabbahat fi yadi الرسول. Akamwambia Abubakar fungua mkono, akamwekea Abubakar vikasabih kwenye mkono Abubakar. Akamwambia Umar fungua mkono, akamwekea Umar, fasabbaha fi aidi Umar. Wahakadha. Idhan hapa Allah alitaka wasikizishe waja wake, alaysa kadhalik? Kwa hivyo as-sahih min al-hadith, as-sahih min al-hadith ni kwamba hizi viungo vitazungumza na sisi, zazungumza na ulimi haqiqiyan, ma hi majaz, haqiqiyan walaysa bimajaz. Kwa hivyo istiqama ya ulimi ni istiqama ya mwili wote, na istiqama ya kiungo ni kupotoka kwa ulimi ni kupotoka kwa mwili wote. المسألة الثانية أين حديث القلب؟ حديث النعمان، الرسول صلى الله عليه وسلم قال إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. نمبونا كان هي حديث نشرية نملمي، إن استقمت استقمنا، وإن اعوججت اعوججت. ما هي القلب ولا اللسان؟ إيش الراجح؟ Nani anapeleka mwili sasa, ni moyo ama ni mlimi? الجوارح، ما رئيس الملك، ملك الجوارح من هو؟ هي اللسان كما في هذا الحديث، أم هي القلب كما في حديث النعمان؟ ها، القلب. Na hii hadithi tupeleka wapi?
Tumesema darasa iliyopita. Na shagala. القلب هو الأصل الملك. قلنا أن اللسان رسول القلب وترجمان القلب. Kwa hivyo masala yote yarudi bado kwenye moyo. Kunyoroka kwa ulimi pia masababu alqalb. Sasa ina maana mlimi inatoa wapi haya mambo yote? Inatoa kwenye moyo. Li anna rasulul qalb al-lisan fahuwa rasuluhu wa turjumanuhu, ndio mtumishi wake. Kwa hivyo moyo ukiamrisha, ulimi ndio unabainisha, wa ila ulimi unachukua awamir kwa moyo. Fasahih anna al-mas'ala kulluha tarji' ila al-qalb thumma al-lisan tutarjim ma fi al-qalb wa tuballigh ma fi al-qalb. Wazi? Falmas'ala tarji' ila القلب. Kwa hivyo kutegemezwa amri za mwili kwa ulimi ni mimbabi tabaiyya taban wa mimbab ar-risala, na kutegemezwa amri ya mwili kwa moyo mimbabi al-asala wal-istiqlal. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotegemeza Qur'ani yake kwa Jibril, la qawlu rasulin karim, alaysa kadhalik? قال هل القرآن قول رسول كريم قول جبريل؟ لا، القرآن كلام الله. Kwa nini imetegemezwa kwa Jibril? Min babi tabligh albalagh, yeye ndo mwenye kufikisha. فإضافة الكلام القرآن إلى جبريل إضافة بلاغ وإرسال، ما هو إضافة أصالة أن اللي تكلم جبريل، لا، تكلم هو الله سبحانه وتعالى. الجبريل alipokuwa amefikisha haya maneno ndio kategemezwa kwake. Kama mlimi ukifikisha maneno ya moyo ndio haambiwa amri iko kwake. Wa hakadha. Naam. Hizo ndo masala mbili muhimu kwenye hii hadith ya Abu Sa'id. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: إن العبد لا يتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد مما بين المشرق والمغرب. أخرجاه.
Naam. Ile hadithi nyingine inaonyesha hatari ya mlimi vile vile, hatari ya mlimi vile vile. حديث أبي هريرة في الصحيحين مرفوعا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد لا يتكلم بالكلمة. Mja huenda akazungumza kalima. المراد بالكلمة هنا الجملة، si lazima iwe kalima kimoja, yani jumla mufida, الجملة. وقد يراد بها كلام كثير كيتوا كلمة أو كلمة. واضح؟ يقول ابن مالك: وكلمة بها كلام قد يؤم. واضح؟ ايش قال قبل yake? Yasema واحده كلمة والقول عم وكلمة بها كلام قد يؤم، يعني كلمة بها كلام قد يؤم، يعني قد يقصد. كلمة تقصدها محاضرة كاملة، فلان ألقى كلمة يعني محاضرة كاملة. والمراد بالحديث الجملة الواحدة، الجملة الواحدة. Aweza kuzungumza jumla moja ya maneno, ma yatabayanu fiha, ma yatabayanu fiha. Hii ni riwaya ya Bukhari. Ama lafdhi ya Muslim imeeleza wazi zaidi. Lafdhi ya Muslim yasema ma yatabayanu ma fiha, kuna ziada ya ma yuwadhih al-maana zaidi. Kwa hivyo ma yatabayanu fiha, yani ma yatabayanu ma fiha, hapelelezi, hazingatii yale aliyosema, hayazingatii, akaona haya maneno yana athari gani, yana faida gani, yataleta maslaha, ma yatabayan, hata takujua yeye sharopoka nda zake. Pengine toka mkumbusha kumbuka hata sijui atashasahau, wal billah. Ma yatabayan ma fiha, hataki kufikiria, yani ma yatadabbar, ma yatafakkar. Yakhruju kalam min lisani ashwai hujran, wala ma عنده انضباط kwenye kuzungumza. Sasa usione kwamba wewe ukiropoka na mimi kukuuliza kwa sababu mimi nimesahau sijui, usione hiyo ni udhuru. Huo si udhuru bwana. Hata kama umesahau, umeropoka maneno yako, baada ya wiki moja ukakumbusha, mimi nimesahau, kama hakuna kusahau, wewe ndio uliosahau. Lakini Allah asemaje? Ahsahu Allah wa nasuhu. Wewe ndio uliosahau, lakini Allah ahsahu Allah wa nasuhu.
Nyinyi mmesahau, lakini Allah ameyahifadhi, ameyadhibiti na atawahasibu nayo. Wazi. Kwa mtu asizungumze maneno atakayokuulizwa, mimi bana mmesahau. La, ma hi udhuru hina. Ushazungumza sasa, subiri athari ya yale maneno yako. Kilma kisha kumiliki sasa, خلاص. Pale hujazungumza wewe ndio umemiliki maneno, kama alivyosema adhun Imam Shafi au ghairu, sema al-kalam idha lam tatakallam bihi anta tamlikuhu wa idha takallamtahu malakatka. Kilma kama hujakitoa mlimini wewe wakimiliki, una khiari kukiziwia, lakini ukisha kukitoa خلاص, sasa subiri athari yake, kwa kile kilma kimekumiliki wewe, utoki. Falinsani yufakir fi kalami, wataka kuzungumza maneno fakir vizuri, kisha baada pole nimejuta kidha kidha. Naam. Kwa hivyo hiyo ni wasia muhimu jiddan. ثم بعد ذلك أسمى متومي عليه الصلاة والسلام يزل بها في النار أبعد مما بين المشرق والمغرب. Hiyo kalima ambayo ameizungumza inakwenda kumdidimisha motoni, itamtia motoni. Wa fi lafzi Muslim yahwi, lafzi Muslim kuja yahwi biha, atadidimia kwenye moto wa Jahannam ab'ada ma baina al-mashriq wal-maghrib. Ndio hali ya moto, baina daraka mpaka daraka nyingine ya moto, ma baina al-mashriq wal-maghrib, kama ma baina daraja moja peponi mpaka nyingine, ma baina al-mashriq. Na vile vile kwenye moto zile darakati zilizoko kwenye moto zote, kule toka kwenye daraka moja mpaka daraka nyingine, zo hii baina hii na hii, tabaka hii au daraka hii na daraka hii au tabaka hii na tabaka hii, ma baina al-mashriq wal maghrib, ile umbali wake. Kwa hivyo ni chini sana. Na hii masala kama masala madogo itakwenda ikimdidimisha kwenye moto wa Jahannam ndani sana. Na hii hadithi ni waid shadid, yaonesha wazi hatari ya mlimi. Unaweza kuzungumza kilima ndogo, fafihi sakhatullah, wewe ni mchezo, kumbe kile kilima kishamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya wewe kupata adhabu ya moto. Na ile kilima inaweza kuwa ni shirki, inaweza kuwa ni bid'a, inaweza kuwa ni kilima ya nifaq, inaweza kuwa ni kilima ya safki dima, kuzungumza baadaye watu kumwagana damu, wal billah, ukasababisha mambo mengi. Fallah Allah yakhshar ikhwan, hizi ndimi zetu zataka dhibiti, tuzihifadhi, tujaribu kufikiria. Hakuambia ubakie kama bubu, la, zungumza, lakini zungumza maneno ya khairi, maneno ya thawabu, maneno ambayo kwamba yatatengeza. Wazi. Hii ndio maana au mafhumu ya hii hadithi, kuonesha umuhimu wa kudhibiti maneno. Na wewe kusahau kwako na ukusema nimeghafilika kwako si udhuru. Ndio Mtume anasema nini? Yahwi au yazillu biha fi nari jahannam. Naweza kuwa tasha sahau, kumbe ile kalima kenda ikamdhuru akasahau kutubia nayo. Na namshi
قال رحمه الله تعالى: وللترمذي وصححه عن بلال بن الحارث رضي الله عنه مرفوعا: إن الرجل لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت، يكتب الله له بها رضوانه إلى يوم يلقاه. وإن الرجل لا يتكلم بالكلمة من سخط إلى يوم يلقاه
ila yaumi yalqah. Kwenye nuskha hizi zetu yaum hakuna, imeanguka. Kwa hivyo ambayo kwamba yaum hakuna aweke hapa, imeandikwa wapi ile jumla au mawjud kwenu? Mawjud, sawa. Naam.
ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت، يكتب الله له بها رضوانه إلى يوم يلقاه.
Mwenye kitabu kama hii itaona hakuna. Mwenye kitabu kama hii itaona imeanguka yaum. Imeandikwa ila ridwanihi ila yalqa, ila yalqa, khata sahih ila yaumi. Kwa hiyo kwamba hakuna yaum ataweka. Naam. Kwenye nuskha kama hii yangu hakuna kilima cha yaum ataweka. Naam.
وإن الرجل لا يتكلم بالكلمة من سخط الله تعالى ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت، يكتب الله له بها سخطه إلى يوم يلقاه.
Naam, hadha alhadith حديث يا الحارث بلال بن الحارث رضي الله عنه، هو صحابة بلال أبو عبد الرحمن لكنياك بلال ابن الحارث المزني رضي الله عنه. هو صحابة الكوفة mwaka mmoja na Muawiya رضي الله عنه سنة 60.
Yeye na Muawiya mkufa mwaka mmoja radhiyallahu anhuma. Na ni katika wale sahaba ambao kwamba hadithi zake haziko fi sahihain. Yani Bukhari na Muslim hawakupokea hata hadithi moja ya huyu sahaba. Hadithi zake ziko kwenye Sunan al-Arba'a, ziko kwenye Sunan al-Arba'a. Na hii hadithi ameipokea al-Imam at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Lakini Ibn Majah dhakara qissa kabla hii hadithi, dhakara qissa au sababu hii hadithi. Asema Muhammad ibn Amr ibn Alqama ibn Waqqas al-Laythi, معروف له حديث الأعمال بالنيات وعمر babu yake ndo aliorawi hiyo hadithi, Alqama ibn Waqqas al-Laythi. Sasa Muhammad ibn Amr ibn Alqama ibn Waqqas al-Laythi ndo asimulie hicho kisa. Asema kisa cha babu yake Alqama na mtu qala rajulun lahu sharaf, kana rajul lahu sharaf marra ala Alqama, mmoja alikuwa na jaha, alipishana na babu yake Alqama, babu yake huyu Muhammad, maana alurahi hadithi kwa Bilal ni huyu Alqama pia radhiyallahu rahimahullah. Sasa Alqama alipishana na huyu mtu alikuwa na jaha, faqala lahu Alqama, akamwambia huyu bwana, inna laka rahima, kumbusha bwana wewe una rahim, yani hifadhi, chunge usikate. Kisha akamwambia wa inni raaituka tadkhulu ala haula'i al-umara, na mimi nakuona wewe Allah amekupa bakhti jaha, unaingia kwa kiongozi unavyotaka siku mchana, wakati wote waruhusiwa unaingia kwa wali al-amr na unakaa naye. Alqama anamwambia huyu mtu, watatakallamu indahum, na ukiingia kwa maamiri wewe ukizungumza nao, bima sha Allahu an tatakallama bi, wazungumza yale Allah aliyotaka wazungumze, wazungumza kwa nani? Kwa wale maumara na viongozi. Baada ya hapo yani wamuonya akamwambia wa inni sami'tu Bilal ibn al-Harith radiyallahu anhu yaqul inna ar-rajula la yatakallam. Sasa hii ndo kisa kabla ya hadithi. Yani amuonya huyo mtu, wewe waingia kwa maumara, na pale kwenye umara mtasema hili, mkisema hili, mkisema. Kwa hiyo chunga mlimi wako. Yani hama umara wanakusikiliza wewe, wewe ndio wapeleka. Ukiwa nasihi yale mazuri, basi mji mzima, nchi nzima itakuwa mambo mazuri. Ukiwa mtapanga mabaya kule, yalla. Kwa hivyo nakutahadharisha hii hadithi, usije ukazungumza kalima ile kalima mbele ya amir ukamfanyia mudahana, usimkataze, usimnasihi vizuri, ukamfanyia mudahana kwa maslaha yako yaende, thumma kile kalima yaskhatu Allah, Allah takasirika na ile kalima, alafu kaingia kwenye balaa. Amuonya nani huyu bwana? Kisha akamsimulia hii hadithi. Ndo akamwambia mtu yatakallam bil kalima min ridwanillah, kuzungumza maneno mazuri ya kumridhisha Allah, ma kana yadhunnu an tablugha ma balaghat, yeye mwenyewe hata hakudhania ile kalima inaweza kumfikisha thawabu zile. Anaona kalima ndogo, kumbe Allah ameiridhia ile kalima. Akamnasihi amir, akamnasihi hakim, mambo mazuri yakafanywa, Allah akaridhika na ile mambo, akapata khairi nyingi. Na bila aksi vile vile, wa inna ar-rajul la yatakallam bil kalima min sakhatillah, ukamwambia kiongozi uwa huyu, nyonga huyu, fuja, fanya kidha, wa ghairi dhalik, fayaskhatu Allah, Allah kasirike, uende motoni. Fallah, Allah muonya huyu bwana asifanye vile. Wazi. Wewe alopata fursa kama hii pia vile vile aitumie vizuri. Wewe unajaha mathalan kiongozi na kusikiliza, mlekeze kwenye mambo mazuri ya umma, simlekeze kwenye mambo mabaya. Fatudahin fi dinik alashani yardha, yule kiongozi yardhak wa yujilluk, ukafikiria maslaha yako tu, la, fikiria maslahatul islam wa maslahatul umma. Na hivi ndio ulama us-salaf wanavyofanya. Ulama us-salaf as-salih rahimahumullah, wakiingia kwa umara wanaingia kwa nasaha ambazo zina tawjih, zina mwelekeo, zina faida kwa raia, zina maslaha ya kidini. Na hivi ila leo ndo tunavyoona kwa ulama una ulama alkhair كيف ينصحون وكيف يوجهون, takuta maneno mazuri, maneno ya kujenga. Sio wewe umepewa satwa, umepewa jaha ya kusikilizwa na umma au umara ukawapotosha, ukatumia maneno ya kuwapotosha, ukaparaga hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, ukaenda ukapata moto, wal iyadhu billah. Kwa hiyo ni wasia wa Alqama kumwambia huyu mtu achunge mlimi wake.
Yeye ndo aweza kutengeza kupitia ulimi wake kwa sababu viongozi wanamsikiza yeye, au aweza kuharibu. Wazi. Na kila lokuwa manzila kama hii afanye hivi. Wazi. Wewe wasikiliza mathalan na rais ad-dawla, unajaha una karibu na yeye anakusikiliza, ma tudahinuhu mnasiha lama huwa maslaha lirraia walislam wad-din. Situmie fursa hii kutamtia ngoja tamuonesha yule bwana yeye jifanya hivi hivi, ngoja mimi nina wakubwa tamtengeneza sasa. Sasa ndio nini tastafid min dhalik? Haya, umemtumia hao wakubwa, amekwenda yule meshiko yule mwana amenyongwa au amevundwa kiungo, basi tu ushamuonesha kwamba una nguvu tu. ايش تستفيد من ذلك؟ نسأل الله العافية. Hii ni roho mbaya. Hadha qalb marid, qalbun marid. Yeye anajali maslaha anania ya nafsi yake fakat. Haya, ushamuonesha satwa mwenzako, baada dhalik madha istafad? Hakuna kitu napata, hakuna kitu nimepata. Lidhalika angalia Alqama, yeye ndo alorawi hadithi kwa huyu sahaba. Alikuwa baada hapo ana maneno mazuri akisema, kana yakulu Alqama baada hadha alhadith, alipoirawi hadithi kwa Bilal alikuwa Alqama akisema hivi, rubba kalamin qad mana'ani an atakallama bih ma sami'tuhu min Bilal ibn al-Harith. Rubba kalamin ma mana'ani an atakallama bih, qad mana'ani an atakallama bih ma sami'tuhu min Bilal ibn al-Harith. Saa ingine huwa kuna maneno hakuna mimi nitaka kuyasema, yani hakuna kitu kilichoniziwia mimi kuyatamka isipokuwa nakumbuka hii hadithi mimi niliyoirawi kwa Bilal. Nikikumbuka hii hadithi na nyamaza na wacha kusema hayo maneno. Raitum ikhwan? Hii hakadha kana halu salaf salih. Salaf wetu hali zao ni angalia, yeye ndo amerawi hadithi wa huwa yutabbik. Ma huwa kwamba ni ilmu amepokea tu amekusanya kwenye mashelfu kile kile kama sisi, hurawi tu ukusanya mirundu yamejaa. Lakini mata na'mal bihi? Angalia huyu hadithi wahid هو رواه عن صحابي، ايش يقول؟ رب كلام قد منعني أن أتكلم به ما سمعت منه. فكانوا يطلبون العلم للعمل. نسيس wengine نطلب للمصالح الأخرى، إما للشهرة أو للمصلحة الدنيوية أو الله أعلم بالمآرب. Lakini wallah, yani ukisoma hali kama hizi takhjal, utasikia haya, wallah utasikia haya. Fin nahnu ma haula, wa mbali, masafa mbali. Lakini kutajwa nususu kama hizi baina yetu kuzisikia, huenda insha Allah taala hata kama hatutowafikia ikainusha nini hamasisho fulani kutaka kuwapenda hawa watu na kuwaigiza watu wema wetu waliotutangulia. Kwa hivyo kanu yatlubuna alilm liya'malu bihi fabarakallahu fihim wawaffaqahum Allah, sababu nia yao ilikuwa ni hiyo. Na sisi tukitafuta min bab at-takathur wal jam' minna kiwango kingi, minna kiwango kile, minna هذه الأمور يا إخوان ما تنفع. ماذا ينفعك عند الله؟ هذا una kiwango kikubwa cha ilmu عندك صحيح, ukienda mbele Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu shitafa'ta bihi sahih. Kwenye dunia utaambiwa hakuna hapa kama fulani alisoma, hakuna atamzidi yeye, خلاص shapata sifa. Thumma ba'da dhalik ma nafa'ak ma qalahu an-nas wala ma qalahu fulan, اللي ينفعك العلم. كل نفس بما كسبت رهينة، أنت مرهون بعملك، ما بأوصاف الناس ولا نكسيف ولا هذه ما تنفعك يا إخوان. أنت مرهون بعملك. لما إذا أدخلت القبر وأدرجت قبرك إيش اللي ينفعك؟ عملك الصالح، مهما قاله فلان ولا علان ولا فلان ولا فلان. والله الله، هذه وصية عظيمة وأحوال جميلة جدا nimeiandika kusudi ili tunasihiane. Naam, maliza البقية إن شاء الله.
قال رحمه الله تعالى: ولمسلم عن جندب بن عبد الله رضي الله عنه مرفوعا أن رجلا قال: والله لا يغفر الله لفلان، فقال الله عز وجل: من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر لفلان، إني قد غفرت له وأحبطت عملك. وروي أن القائل رجل عابد. قال أبو هريرة: تكلم بكلمة أوبقت دنياه وآخرته.
نعم، وهذا نتيجة الجهل، دخل العبادة بدون علم، يعبد الله وهو جاهل.
شوف ايش الكلام اللي قال بجهله فأوبق آخرته. لماذا؟ للجهل. صحيح هو عابد لكنه جاهل. فالعبادة تتطلب العلم إخوان. العبادة بلا علم ما ينفع، ما ينفعك. شوف هذا عابد لكن كلمة واحد أوبقت آخرته. Alizungumza kilma kimoja akaharibu ibada zake za miaka zikaisha zote. لأنه جاهل بالكلام، ما عنده علم أن اللسان خطير، ما عنده علم أن اللسان خطير، فأوبق آخرته وكأنغميز آخرته yote لسبب هذا. ولا شك هذه موعظة عظيمة جدا. فالمن يقبل إلى العبادة يقبلها على العلم والبصيرة. تعلم kwanza wewe utakwenda kuingia kwenye ibada, hal taallamtaha? Hii ndio inavyotakana. في حديث جندب بن عبد الله البجلي رضي الله مرفوعا أن رجلا قال والله لا يغفر الله لفلان. Amekula kiapo kabisa, wallah la yaghfiru Allah li fulan, Allah hamsamehe fulani vile alivyoasi huyu bwana, mambo aliyofanya huyu wallahi hasamehewi. A'udhu billah, hadha min aljahl li indahu, hii ujinga wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye aliposema yale maneno amekula kiapo kwa Allah kwamba hatofanya jambo. Amekwambia mwenyewe rahmatullahi wasi'a wasi'at kulla shay. Lidhalika al-a'rab اللي bala fi al-masjid, masahaba wakamsuta kidogo, akamwambia mwacheni mpaka malize kukojoa, akaitwa Mtume sallallahu akamwambia inma hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min hadha inma huwa dhikrullah wa qira'atu alquran wa akamfundisha vizuri, akafurahi sana yule Arabi. Shgal alizungumza maneno akasema nini? Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ahadan ma'ana, nirahamu mimi tu na huyo alionihurumia. Sema mimi nihurumia basi, hao wengine wote sio rahamu. Maana amenisuta, uko nakojoa amenisuta. Sasa rehema yako inifike mimi na huyo. Mtume sasa dhahik akamwambia nini? Laqad tahajjarta wasi'a, wewe umelibana jambo pana. Hii rahma haifai kubanwa, uweze kusema ni yangu tu na mimi, haifai, usifanye hivyo. Laqad tahajjarta wasi'a, umelibana jambo pana. Kwa hivyo rahmatullahi wasi'a tas'u kull shay wa maghfiratuhu kadhalik. Faman yaqul kwamba Allah la yaghfir li hadha, ليش يحجر المغفرة? Kwa nini unafanya hivyo? Ma yajuz. Hii ni kama ina kama kumtia kasoro Allah upande fulani. Ma yajuz hadha. Ndio maana Allah akasema man dhalladhi yataalla alayya, ni nani huyo anayenilia kiapo? Yataalla yani alqasam, wala ya'tali ulul fadl minkum wasaa, yani wasile kiapo. Nani anayekula kiapo kwamba alla aghfir al-fal, kwamba mimi simsamehe mtu fulani? Yani nilikwambia mimi unisamehe hayo, nimekwambia undhuru khuturat alqawlu ala Allah bighairi ilm biljahl. Wazungumza tu hadha halal, hadha haram, hadhi bid'a, hadhi sunna, hadhi mubah, hadhi kidha. Ya akhi intabih, tahadhar, mlimi usije ukakupita ukakutia mahali pabaya. Fallah Allah, yataka ndimi zetu tuchunge. Angalia huyu bwana ana ibada, amkanya mwenzake munkar, akakasirika, akazungumza maneno haya bighairi ilm, biljahl. Allah hakusema hatomsamehe fulani, mbona unamsemea? Alqawlu ala Allah biljahl khatir. Basi Allah akasema subhanahu wa ta'ala, inni qad ghafartu lahu, mimi basi huyo ulimlia kiapo hatasamehewa, sio? Sasa mimi sasa nishamsamehe. Atuone sasa msamaha wa nani? Wake subhanahu wa ta'ala, sio wako. Wa ahbattu amalak, na wewe hizo amali zako zote nishaziangusha. Raitum ikhwan natijatul jahl bid-din, fatakallama bil jahl fa awbaqa a'malahu, zote kaziondosha kilma wahida wal iyadha billah. Hii hadithi mfano wake ameipokea Abu Daud na Ahmad. Dhakaru qissa cha wale Banu Israili wawili maarufu, nafikiri mshakisikia. Kiufupi tu, yule bwana anamkemea yule mwenzake kila siku, wacha maasi, wacha maasi, na yeye ni abid lakini jahil. Huwa muqbil lilibada abidan lakini jahil, hana ilmu. Sasa kuna siku akamuona amemkanya hasikii, amemkanya hasikii, ndo akamwambia wallahi la yaghfiru Allahu lak, wa fi lafz wallahi la yudkhiluka Allahu aljanna.
Amwambia hivi ama hivi, Allah hakutii peponi au hakusamehe. Riwaya sema faqabadha Allahu ruhahuma, Allah kakabidhi nyoyo zao akawaleta mbele yake. Akamwambia nani alikwambia wewe, mimi nimekuambia wewe useme hivyo? Wewe ulipewa na nani ilmu hiyo kusema mimi simsamehe huyu? Kanyamaza kimwa. Ameambiwa na nani? Huwa yataqawwal ala Allah, yaftat ala Allah. Sasa Allah akamwambia malaika, huyu nendeni naye peponi, shamsamehe sasa hivi, shamsamehe, nendeni naye peponi. Wakana musrif ala nafsi, na wewe sasa ingia motoni. Baada ya kurawi hichi kisa, Imam Ahmad akataja ziada rahimahullah. Qala Abu Huraira, Abu Huraira alisema baada ya hadithi, amwambia mwanafunzi wake anaitwa Dhamdham ibn Jaws al-Yamami. Faqala Abu Huraira li Dhamdham al-Yamami, ya Yamami, ewe Yamami, yani Dhamdham, kusudia Dhamdham ibn Jaws, amwambia la taqulanna li rajulin wallahi la yaghfiru Allahu lak. Usiwahi, usijaribu kumwambia mwenzako kwamba wallahi Allah hakusamehe. Usiseme haya. Au la yadkhuluka aljanna, au Allah hakutii peponi. Hayo maneno usiseme ya Dhamdham. Nani? Abu Huraira as-sahabi aljalil radhiyallahu anhu. Amuhusia nani? Dhamdham. Usiwahi kusema maneno haya. Qala Dhamdham akamjibu akamwambia Abu Huraira, inna hadhihi alkalima yaqulu ahaduna li akhihi idha ghadib. Hii nimeona basi subhana, kumbe mambo mazito namna mimi nimeona mwenzetu akikasirika anamwambia mwenzake jambo hilo, wallahi la yaghfiru lahu lak. Na hii tabia ilikuwa iko, sijui sasa bado yaendelea au imekwisha. Kumkatia mtu tamaa, wallahi la yaghfiru lahu, a'udhu billah, man qala lak. Allah subhanahu wa ta'ala yakul law balagat dhunubuka anana as-sama, wewe pandisha madhambi mpaka fika kule juu mawinguni. Thumma astaghfartani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Sasa kwa nini wafunga maghfira Allah? Wallahi Allah kusamehe, a'udhu billah. Walau fa'ala ash-shirk, hata wacha masala, walau fa'ala hata ash-shirk, akitubia na ile shirk, Allah subhanahu wa ta'ala yatubu alayhi. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafuru arrahim. Na mifano siku za nyuma nishapiga mifano kadhaa ya hadithi, sitaki kurefusha hayo, lakini haifai ukikasirika umwambie mwenzako wallahi la yaghfiru lahu lak, a'udhu billah, au kamkatisha tamaa na tauba, wewe anatakutubia ukwisha huyo, a'udhu billah. Man qala lak, wewe wajuaje yakwisha? Ittala'ta al-ghaib ya akhi, irham nafsak. Allah aweza kumfanya yule apate salah akakuonja wewe na yale, wajuaje? Matidri. Wewe umsema yule hivyo, akamjalia yule akatubia, akakupa ibtilaa wewe sasa ukawa hali ile, ishtasir alhal takuwaje? فالإنسان يرحم نفسه، يربأ بنفسه، ما يتكلم على الله بما لا يعلم. نهين ndio ubaya wa kuwa mjinga, الجهل خطير إخوان. فالله الله خلينا نتعلم mpaka tusomeshane, tufundishane, tukae tusome. Bila hivyo tutakuja kuzungumza maneno mazito, thumma baada dhalik yakatuletea balaa huko mbele tunapokwenda. Hapo ndio mwisho hii sharrul lisan. Hapa ndio mwisho mlango wa sharrul lisan. Naktafi bihadha alqadr, aktafi bihadha alqadr. Mwisho kumalizia kabisa, kabla kumalizia ni kwamba tutakoma sasa darsa, wazi, wiki hii. Wiki inakuja itatukuta katika ayyam at-tashriq. Na ayyam at-tashriq ni ayyam al-Eid kama kwenye hadithi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Na mara nyingi watu huwa wanatembeleana wa ghairi dhalik wa ghairi. Fa insha Allah taala hiyo usbu'i inayokuja takriban huenda na hiyo nyingine taangalia imma moja au usbu'u mbili, lakini chochote nitawajulisha, wazi. Lakini al-asl tutapumzika usbu'u mbili, hiyo inayokuja na hiyo nyingine, wazi. Si ndefu, wiki mbili tu, sio tosha. Inshallah takuwa mshamaliza shughuli zetu nyingi. Alafu insha Allah taala ndio tarudi tena kwenye barnami yetu yote sasa, ile mukathafa ile maarufa al-maghrib wa wal-fajr wa ghayr dhalik, wazi. Kwa hizo usbu'ain insha Allah tutakwenda ijaza ya Eid, thumma baada dhalik insha Allah tutarudi nastanif durusana na tutawekea i'lan kama kawaida kwenye majmua. Thaniyan.
Leo insha Allah taala kuna mihadharat pale Kilifi tulipokwenda safari ile Masjid Salam pale Mkoroshoni. Kuna muhadharat تكوى مواضيع العيد وأحكام العيد والأضاحي وأيام التشريق وغير ذلك إن شاء الله. Wametualika wale ndugu zetu kule, wana juhudi ya kujaribu kuchangamsha ule msikiti. Fallah Allah اللي يريد kwenda haya atakuwa اللي ما عنده وسع bas si lazima atasikiliza, pengine ikiwa musajjal atasikiliza, lakini kwa yule mwenye raghba akaribishwa. Amesema tuwaambie اللي yuridha atakwenda, na mwenye sayara aweze kutafuta ambaye hana akapata hizo ujur. Taawun ala albir wattaqwa amrun jayyid. Kwa yule عنده sayara aweza kuangalia mwenzake ambaye ana hamu ya kwenda na hana sayara, fayamshi ma'ahu, fahadha khair ala khair insha Allah ta'ala. Akhiran kumaliza, tumebakisha masiku kidogo haya iliyobakia mbili au tatu za hizi ayyam insha Allah ta'ala, tuzitumieni vizuri, jitahidini tuhitimishe kwa uzuri haya masiku, alkhair walbaraka walridha. Tuwe baada haya masiku tumevuna maghfiratullah wa afwu Allah wa khairat hadha alayam. Allah Allah ikhwan, khususan tuwe haya masiku imetusaidia nyoyo. Mimi takriban watu kama wawili au watatu kwa mimi naambia maneno mengine, saa nyingine kwenye durus tuwefanya nasaha, nasikitika sana, nasikitika ya kusikitisha wallah. Fama yanbaghi ikhwan hadha alkalam. Wawili ndugu, pengine jamaa moja au marafiki wameteta, subhanallah, wakionana hivi hivi, huwa anaangalia huko anaangalia, watu wa moja, sikitisha wallah. Sababu nini? Aradh min a'rad ad-dunya, huyu hatakutanazal, yani subhanallah. Kwa hivyo kwa masiku haya mazuri na maghfira na afwa na tauba ya masiku kama haya iliyoko na khairat haya masiku na mbele ayamu al-Eid, ma yanbaghi al-muslim, خلينا نتصالح, tufanye sulhu, watu wazungumze, watu wasafishiane vifua, aloteta mtafute mwenzake. Mtume alayhi wasallam asema wa khairuhuma alladhi yabda bisalam, wa utakuwa mbora wao wallah. Au mtu anawajua mimi naweza kuwasilihisha hawa, ajaribu kuingilia kati, yuslih baina walau yakdhib, ma fi mushkila, ubiha alkadhib liajli hadha lilmaslaha lisulh, hatta urongo umeruhusiwa. Ma ya fulan inni sami'tuka fulan yadhkuruka bikhair, wenzako yakusifu waona pengine mbasi tu, na ukija huku nafsul kalam hatta يصير التصالح. Maana nimeambiwa kathura hadhi al-umur, mambo tu ya mirath au sengine aradhi au sengine buyut, fatashajara an-nas wataqata'u. Fi al-haqiqa hadhi musiba وما يجوز وما ينبغي, حرام عليكم. 3 أيام فقط كافي. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia siku tatu za hasira, thumma ba'da dhalik al-afu was-safhu wal-musamaha wa ghayr dhalik. Wazi. Kwa hiyo hivi hizi nyoyo zetu tujaribuni kuzisafisha, kutia imani ndani na huruma. Wewe nenda vunja kile kiwi cha nafsi. Nafsi waina anafa maarufa, toa mfuate mwenzako, kul khalas yaishe kadha, wazi. Kwa hivyo hii ni taujihi ambayo kwamba nimeombwa tuzungumziane, hususan masala hayo ya kuteta pasina sababu zozote za kisheria, haipasi, ni haramu alaina. Aktafi bihadha, takome hapa insha Allah taala. Wallahu taala a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.